Wetu Yesu Kristo asifiwe. Wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana kubariki ndugu wana na binti za baba yangu wa mbinguni. Popote pale mlipo, Mungu awabariki sana. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Acha leo tukaone namna ambavyo unao uwezo wa kuishi maisha katika kizazi hiki ambacho kimepotoka, lakini ukastahimili. Lakini ukastahimili. Sikiliza, watu wengi wamekuwa wakipambana na hizi sheria. Wamekuwa wakipambana na hizi sheria wasijue kwamba kanuni zimebadilika. Mtumishi anasema ndio, kanuni imebadilika sana. Hatuhesabiwi haki eti kwa sababu tumetimiza sheria fulani. Hatuhesabiwi haki kwa sababu tumetimiza sheria fulani. Kama dini zingine ambazo wanafanya, bado wanaendelea kushikilia baadhi ya sheria, japo baadhi ya sheria wameziacha, lakini wanaendelea kushikilia baadhi ya sheria fulani. Acha leo nikakupe mwanga katika jambo hili. Ni neno nitasoma Timotheo wa pili sura ya 3. Wa pili sura ya 3. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu na kuendelea. Utasoma pale kwa muda wako. Lakini Roho alinena waziwazi kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Paulo. Alinena waziwazi kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Paulo kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Na hizi ndo nyakati za hatari ambazo mtume Paulo aliona. Ni nyakati ambazo watu wengi watakuwa wanajiangalia wao, wanajipenda wao, yeye na familia yake, yeye na moyo wake. Haleluya. Na ndio maana Mathayo 24 mstari wa 12, Bwana Yesu mwenyewe akatoa utabiri akasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi nyakati hizo za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Mathayo 24 mstari wa 12, upendo wa wengi utapoa, wengi sana, sio wachache, upendo wa wengi. Na ndio maana sisi wana wa Mungu, Bwana ametupa amri ya kufuata. Twende tukasome. Ndio maana nakwambia kuna mtu mmoja alimuuliza Yesu, nipi amri iliyo kubwa? Yesu, nipi amri iliyo kubwa? Tunataka tujue ni ipi amri iliyo kubwa. Nitaisoma. Kwa sababu walikuwa wakisema sisi tunajua usizini, usiibe, usiwe, shika sabato. Usioshika sabato ataenda motoni. Pole sana. Kitabu cha Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 34. Maandiko matakatifu yanasemaje? Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa nyinyi. Sikiliza, amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Sikiliza, amri tuliyopewa na Bwana ni amri ya kupendana. Amri ya kupendana ni amri ambayo Yesu alisema amri mpya. Kwa nini inaitwa amri mpya? Je, mwanzoni haikuwepo amri mpya? Mwanzoni ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio ilivyokuwa anasema. Ndio. Kwa amri hii akasema ni amri mpya. Sasa hivi akasema mpende jirani yako kama mpende mwenzako kama nilivyokupenda. Yesu alikupendaje? Kiasi cha kutoa uhai wake. Yesu alikupendaje? Kiasi cha kufa msalabani. Yesu alikupendaje? Kiasi cha kukubali kwenda kupigwa misumari kwenye miili yake, kwenye mwili wake. Hiyo ndio anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Nilivyowapenda ninyi. Alitupendaje Yesu? Ndivyo anataka sisi tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Sema amen. Ndio maana ukisoma Yohana 15:12. Yohana 15:12 anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndio maana utaangalia Yesu akusisitiza zile amri ambazo tulikuwa tunazimba, zile amri za kale, utaona kwa sababu hii amri ndio imefunga zote. Biblia inasema ndio kifungo cha ukamilifu. Ndio maana mtu aendaye katika upendo hajikwai. Zile amri zote zile zinamezwa na amri moja ya Yesu aliyotupa. Hii inaitwa amri ya kifalme ambayo inaitwa upendo. Upendo ndio inabeba vyote zile amri. Ndio maana ushangaa ndugu zangu hawa Dini hii sitaitaja, hii dini ya sheria inakwambia usiposhika sabato hauendi mbinguni, usipofanya hivi zile amri zote. Yaani wamesahau kwamba tumeifia sheria kwa njia ya mwili wa Kristo. Nitakusomea hapa. Tumeifia sheria kwa njia ya mwili wa Kristo. Kuna watu wakasema hamna, nyinyi mnaosali Jumapili hatutaweza kushirikiana na nyinyi. Sawa, sawa, acha nikwambie, usipojua kanuni za kifalme, usipojua nyakati na majira, utaishia kuenenda kwa sheria na hautashinda. Hakuna aliyenenda kwa sheria akashinda. Sema amen. Aya, mstari wa 13 anasemaje? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sikiliza, hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu. Mstari wa 17 anasemaje? Anasema hivi, haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Sikiliza, na waamuru ninyi mpate kupendana. Na waamuru nyinyi mpate kupendana. Sikiliza, angalia Galatia sura ile ya 5 na mstari wa 14. Biblia inasema haya ninawaamuru ninyi mpate kupendana. Na waamuru ninyi mpate. Sikiliza Wagalatia. Wagalatia 5 mstari wa 14. Kitabu cha Wagalatia 5 na ule mstari wa 14. Biblia Takatifu inaniambiaje? Inasema hivi, mstari wa 14. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Torati yote imetimilika, torati yote imekamilishwa na neno lipi? Neno moja. Neno gani? Umpende jirani yako kama nafsi yako. Sikiliza, kwa hiyo upendo ndo umebeba kila kitu. Upendo umebeba zile amri zote. Ukimpenda Mungu utamwabudu, ukimpenda Mungu utamsifu, ukimpenda mwenzako utamsaidia, ukipenda mwenzako utamjali, ukimpenda mwenzako huwezi ukalala na watoto wake wa shule, ukimpenda mwenzako huwezi ukalala na mke wake, ukimpenda mwenzako huwezi ukamwibia, ukimpenda mwenzako utamjali, ukipenda, yani angalia, upendo ndo amri ambayo Yesu alitupa. Amri mpya ndiyo hii, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Haleluya. Haleluya. Eti kuna amri 10 tuzishike zote. Oh, sikiliza, amri 10 zote zimejumlishwa katika upendo. Narudia tena, amri 10 zote zimejumlishwa katika upendo. Sikiliza, waraka wa kwanza Yohana, utanielewa tu. Utanielewa tu. Ndio maana zile amri unaona tuziimbi sana. Usizini, unampenda mwenzako utazinije? Unampenda mwenzako utamharibiaje maisha? Unampenda mwenzako utamwibiaje? Unampenda yani vyote vimekamilishwa katika neno hilo moja. Katika zile amri. Ndio maana akasema amri mpya ninawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Amri mpya. Kwa nini inaitwa amri mpya? Kwa nini inaitwa amri mpya? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Sikiliza. Tuanze mstari wa 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Sikiliza amri ya kwanza, kuliamini jina la Yesu Kristo. Hiyo ni amri. Ndio maana wasioamini sehemu yao ni kuzimu. Yaani unaweza ukasema mbona mimi natenda matendo mema bila kumwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ni wa kuzimu. Haijalishi una dini gani unatenda. Kuna watu wenye dini wanatenda matendo mema sana. Matendo yote yanayotendwa nje ya Yesu Kristo ni ubatili tupu. Ni ubatili. Matendo yote yanayotendwa nje, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kutenda tendo jema au tendo zuri bila nguvu fulani ndani yake. Nitakuonesha. Ndio maana Paulo anasema lile nilipendalo silitendi. Lile nalolipenda, lile ninalolipenda silitendi, lile nisilolipenda nalitenda. Lakini si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kinachomfanya mtu atende tendo jema ni kwa sababu ya roho fulani iko ndani yake. Kinachomfanya mtu atende tendo zuri ni kwa tendo baya ni kwa sababu ya roho iko ndani yake. Kwa hiyo kinachokufanya utende hayo matendo ni roho iliyoko ndani yako. Kwa hiyo hacha kutudanganya kwamba mimi natenda matendo mema. Hakuna matendo yao sio mema hayo. Unajuaje kama ni mema? Kipimo gani unapima kwamba ni mema? Tendo jema ni lipi? Tendo baya ni lipi? Tendo jema lile lililotendwa katika Kristo Yesu. Hilo ndo tendo jema kwa sababu limetendwa kwa mapenzi bora ya Kristo. Lakini matendo yote ambayo mtu anatenda kwa sababu ya dhambi ikao ndani yake, ile dhambi inamsukuma atende yale matendo. Sema amen. Ile dhambi inamsukuma atende yale matendo. Unamsaidia mtu lakini una hila ya kulala naye. Unasema nimemsaidia, yani mimi ni mkarimu. Sio hilo tendo, sio tendo jema. Ni kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yako. Utanielewa? Anasema na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina lake mwana wake Yesu, jina la mwana wake Yesu Kristo. Na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Sikiliza, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua kuwa anakaa ndani yake ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupatia. Kwa akasema sikiza anachokisema. Kwa anatuambia kwamba na hii ndio amri, tuliamini jina lake Yesu Kristo. Sikiza amri za Agano Jipya. Tuliamini jina lake Yesu Kristo, lakini pia na tupendane sisi kwa sisi. Kwa kuliamini jina, unapoliamini jina hiyo umetimiza amri. Kwa kuliamini jina la Yesu sio ombi, ni lazima. Kwa hiyo mtu yote siyaliamini jina, sehemu yake ni kuzimu. Kwa jina lazima liaminiwe. Jina gani? La Yesu Kristo. Mtu yote sipokubali kuliamini jina hili, sehemu yake ni kuzimu. Ndio maana nasema tuliamini jina lake Yesu Kristo na nini? Na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Hiyo ndio amri aliyowapa. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Acha tusonge, tupige hatua. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 22. Mathayo 22 kuanzia mstari wa 35. Sikiza anachokisema. Mathayo 22 kuanzia mstari wa 35. Anasemaje? Biblia inasema, aha, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu katika Torati? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Upendo tena ni ya kwanza. Haya, sikiliza. Mstari unaofuata, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Torati yote na manabii hutegemea Torati yote hii yote na manabii inategemea hizi amri zote mbili. Amri hizi zote mbili ni tegemezi. Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na mpende jirani. Yaani yote maana yake zile amri, kuna mahusiano ya Mungu na mwanadamu katika zile amri ambazo Mungu alimpa Musa, lakini kuna mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa zimegawanyika. Kwa zile zote amri zikategemea amri zote hizi mbili, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako, kwa sababu zile amri 10 zimegawanyika. Kuna amri ambazo zinaeleza mahusiano ya Mungu na mwanadamu, na amri ambazo zinatoa mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana akasema katika Torati yote amri iliyo kubwa ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini ya pili inafanana na hiyo, nayo ni ipi? Umpende jirani yako kama nafsi yako. Umpende jirani yako kama ambavyo Yesu alikupenda wewe. Kitendo ambacho ndio maana zamani kuwa kama nafsi yako, lakini leo kama alivyokupenda Yesu. Kwa hiyo kama wewe unampenda kama nafsi yako, ukiwa mvuta sigara utampa mwenzako sigara, ukiwa mlevi utampa mlevi. Lakini Yesu akasema kama nilivyokupenda mimi. Alikupendaje Yesu? Alitoa uhai wake kwa ajili yako, na wewe imekupasa kutoa uhai wako kwa ajili ya ndugu. Sikiliza Wakolosai sura ya 5, kitabu cha Wakolosai sura ya 5. Sura ya 3 samani, Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 5. Sikiliza anachokisema Bwana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasemaje? Biblia inasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano, na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Sikiliza, pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu upya, unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Sikiliza mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Namba 1, moyo wa rehema. Utu wema. Namba 2. Namba 3, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo vivyo na ninyi. Mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Ukiwa nao nakwambia, upendo unastiri wingi wa dhambi. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Upendo unaficha dhambi. Sheria hii au Torati ni kwa ajili ya hao waasi. Sheria ni kwa ajili ya wenye dhambi. Sheria ni kwa ajili ya waovu, ndio wanaowekewa sheria. Inakuwaje? Amesema, tarudia hii ya Kolosai. Amesema katika Timotheo.
Timotheo wa kwanza 1:9. Timotheo wa kwanza 1:9 anasemaje? Timotheo wa kwanza 1:9 anasema akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi, wasio wa taratibu, makafiri na wenye dhambi na wanajisi, na wasio mcha Mungu. Haihusu mwenye haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasio mcha Mungu na wapigao baba zao, wapigao mama zao, na wauaji na wazinifu na wafilaji na waibao watu na waongo na waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Hao ndo sheria inawahusu. Hao ndo sheria inawahusu. Sheria inawahusu. Eti mimi ninaishika Sabato, kwa mimi ninahesabiwa haki. Oh, mimi nashika sheria ya Kristo. Mimi wewe sikiliza wewe, sikiliza wewe. Sikiliza nakwambia. Acha kusongwa songwa na dini. Utakwenda na maji. Biblia inatuambiaje katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7. Tarudi kwenye Kolosai. Warumi sura ya 7. Angalia ninachokisema hapa. Warumi sura ile ya 7. Haleluya. Haleluya, haleluya. Warumi sura ya 7 anasemaje? Anasema Warumi sura ya 7. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria. Waijuao sheria. Nasema na hao waijuao sheria ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mme amefungwa na sheria kwa yule mme wakati anapokuwa yu hai. Bali akifa yule mme amefunguliwa, akifa yule mme amefunguliwa ile sheria ya mme. Basi wakati awapo hai mmewe kama akiwa na mme mwingine huitwa mzinzi. Ila mmewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria ya huyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mme mwingine. Mstari wa 4. Kadhalika ndugu zangu, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Kwa sababu ngoja nikwambie hivi, sisi tulifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, tuwe wake wa mwingine, tuwe mali ya mwingine. Hatuko tena chini ya torati, tuko juu ya torati. Sisi tunaitumikia sheria ya mwingine. Ni sheria nani? Sheria ya Kristo. Haleluya. Si unanielewa? Kwa sababu mwanamke anapokuwa na mme anafungwa na sheria kwa yule mme. Mme akifa, basi mwanamke anakuwa huru, anaweza kuolewa na mtu mwingine. Ndicho anachoeleza Paulo hapa. Alianza kwa habari ya mwanamke, lakini haongelei mwanamke, anaongelea torati. Kwamba na sisi pia tumeifia ile torati kwa njia ya mwili wa Kristo ili kusudi tuwe mali ya mwingine. Sasa unaendelea kushikia sheria. Sheria unazishika utaziweza wewe? Waliozishika zile sheria waliziweza wewe? Kwanza umepunguza sheria. Kuna watu wamepunguza sheria. Eti wanashika sheria wanaacha sheria hii. Unashika sheria unaacha sheria hizi. Sheria unazibagua bagua. Walioshika Sabato walishika kama unavyoshika wewe. Walioshika Sabato walishika barabara. Wewe unashika vizuri wewe. Shida tumejaa kushika udini. Hatutaki kumwangalia Kristo kama alivyokuja na kutuambia. Naongea na wewe. Kama nataka kutukana tukana tu. Lakini nakwambia uhalisia. Kwa hiyo anasema kwamba sheria inamtawala mtu akiwa hai. Ndio maana unaona sheria zinawatawala watu wote ambao bado hawajakufa, sheria zinawatawala. Na ndio maana lazima uweke sheria. Kwa sababu ukishaweka sheria, dhambi inawika. Dhambi na kwa sababu hapana dhambi bila sheria. Biblia inasema kwamba nguvu ya dhambi ni torati. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Paulo anasema sikujua dhambi bila sheria. Sheria ilipokuja dhambi kawika. Sheria ikija tu dhambi, yani sheria ina attract dhambi. Yani pakiwepo sheria ina attract dhambi ili uivunje. Ndio maana ya sheria. Sheria mahali popote penye sheria maana yake panavutia dhambi. Pakisha wepo sheria panavutia dhambi. Si unanielewa? Twende haraka haraka tu. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Tunafahamu ule mstari. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haya, sikiliza. Mstari unaofuata akasemaje? Mstari wa 17. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Umeona sasa? Umeona anachokisema? So asiyeamini amehukumiwa. Asiyeamini tayari amekwisha kuhukumiwa. Asiyeamini tayari amekwisha kuhukumiwa. Ndio anachokisema hapa. Na asiye na upendo ana hukumu. Ana hukumu. Kwa hiyo kuna kuamini, usipoamini umehukumiwa. Hiyo amri ya kwanza. Amri ya pili, upendo. Usipokuwa na upendo una hukumu. Ndio maana acha kusikiliza tunavyo tunaomba Bwana. Upendo sio wa kuomba, upendo ni amri, ni kuzingatia. Mnasikiza nyinyi wanandoa, hamna cha kuanza kuomba Baba tunaomba tupe upendo kwenye ndoa. Hamna. Ukisema wanandoa mkishaanza kuomba upendo manake nyinyi ni waasi. Kwa nini hampendani? Upendo ni amri, ni lazima mpendane. Kanisani hapo ni amri, lazima mpendane. Sio cha kwanza kupembeza jamani, ili kanisa jamani hatuna upendo tuendee kuomba. Ukiona kanisa sio kanisa la Mungu, limechochola, limepotoka hilo. Upendo mnaanza, wewe upendo sio wa kuomba, upendo ni amri. Au umekutana kibao cha jeshi pale, afu unaanza kusema jamani hivi nikae hapa au nisikae? Wakati nimemwambia usikae hapa. Hiyo ni amri, maana unataka utoke kwenye hiyo sehemu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima, sio vya kuomba. Hatuombi upendo, yani tunatii, yani umeamuliwa. Yani kamanda amekwambia chuchumaa chini, unaanza kuomba Baba naomba nisaidie nichuchumae chini. Baba naomba nisaidie nichuchumae chini. Utapigwa risasi wewe. Utapigwa risasi. Amri jeshi ameamuru kwamba wote mlale. Nasema Baba naomba niongoze nilale. Naomba nilale. Nilale, unaomba kulala. Lala. Hiyo ni amri. Ndio maana nasema amri mpya nawapa. Hiyo ni amri kama nilivyoamuru, nimewaamuru kwamba mfanye nini? Mpendane. Hiyo ni amri. Wanandoa, Baba naomba nisaidie nimpende mke wangu. Wewe ni muasi, wewe una wanawake wengine mtaani wewe. Wewe unaomba umpende mke wako, kuna wanawake wengine mtaani. Baba naomba nisaidie nimpende mume wangu. Wewe ni muasi, una wanawake, una wanaume wengine huko. Ndio maana upendo wako haupo kwa mmeo. Naomba upendo kwa mume wako. Wewe umeasi wewe, haupo. Baba naomba uniumbie moyo, nimpende. Wewe upendo ni lazima. Ndio kuna vitu vingine kanisa linaomba, linapotoka. Unapoomba vitu vingine Mungu anakushangaa. Sikiza, hata Paulo alikuwa anaomba, Bwana nakuomba mwiba huu nitoke. Akamwambia wewe toka, neema yangu inakutosha. Kuna vitu vingine sio vya kuomba. Kwa unapoomba unaweza kufikiri ninafunga na muendea Mungu, kumbe unaomba Mungu anakushangaa. Sema unaomba hichi kitu. Hebu toka wewe. Unaomba kitu gani hichi? Ondoka. Kwa nini? Unaomba kitu ambacho sio. Wana wa Zebedayo wanamwendea Mungu, wanamwambia mama yao anaomba, anasema naomba Bwana uruhusu watoto wangu hawa, mmoja keti mkono wako wa kuume, mwingine mkono wako wa kushoto. Akamwambia mama, hujui unachokiomba. Yaani kuna vitu ambavyo watu wanaomba wajua wanachokiomba. Sio bora tu kuomba, acha kuomba, bora kuomba wewe. Omba vitu ambavyo ni taji, vitu ambavyo Bwana anataka. Omba mapenzi ya Bwana. Bwana amekupa amri, unaendelea kuomba. Amekupa amri, hiyo ni amri, lazima uishike. Hakuna cha kwanza kubembelezana. Upendo ni lazima. Narudia, upendo ni lazima na kumwamini Yesu ni lazima. Popote pale ulipo wewe ambao hujaamini Yesu, nakwambia ni lazima kumwamini Yesu. Alikuja kwa ajili yako. Usipomwamini umekwisha kuhukumiwa. Narudia tena, usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Na wewe ukimwamini Yesu una usalama. Acha kutembea kwenye sheria. Wewe shika hii kanuni ya kifalme. Kaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Biblia inasema mkikaa ndani yangu nami ndani yenu mtazaa matunda. Hakuna anayeweza kuzaa matunda nje ya Yesu. Sikiliza, sijawahi kuona tawi linapambana. Leo nataka nizae matunda. Leo hakuna tawi linalopambana. Tawi linazaa matunda automatic likiwa kwenye mti. Likiwa kwenye mti linazaa matunda. Wewe unapambana uzai kwa sababu uko mwenyewe, umenyauka, umekonda. Kwa nini uko mwenyewe? Lakini ukitaka uzae matunda, kaa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa pasipo Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo wewe ninakwambia, acha kutembea kwenye sheria, kujihesabia haki, eti nimefanya lile, nimefanya lile, nimefanya mimi ni mwenye haki. Hatuhesabiwi haki kwa hivyo. Hatuhesabiwi haki kwa hivyo. Hakuna utoshelevu wetu hautoki kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Kristo. Kristo ndiye anayetutosheleza. Ndio anayetutosheleza. Kwa hiyo ukianza kuhesabu maana yake inaonekana sehemu nyingine uko sawa. Niko hivi, niko hivi, leo sijatenda dhambi, sijamtukana mtu. Yaani unajikagua kwa staili hiyo. Unajikagua kwa staili hiyo. Tunajikagua, umetenda mapenzi ya Bwana. Tenda mapenzi ya Bwana. Anayemwamini mwana wa Adamu hahukumiwi, amekwisha pita kutoka mautini kwenda uzimani. Wala hawezi kutenda dhambi, wala hazijui. Sema amen.
Mungu akubariki. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Karibu tena kwa sadaka yako na michango yako katika kuifanya huduma hiyo afikie watu wengi zaidi. Lakini pia tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Mungu akubariki. Karibu sana. Amen.